Usiyeshindwa ni wewe, wewe Baba yangu Bwana, ni wewe, hakuna kama wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, tunakujua ni wewe, wewe Mungu wangu, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana usiyeshindwa, haubadiliki Yesu, usiyeshindwa ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe, oh wewe Baba yangu, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Hey, hey. Haleluya! Oh, ongeza vigelegele kwa Yesu. Oh. We Bwana, oh ni wewe Bwana, ni wewe, tunakujua na nguvu zako Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Haye, haye, haye,
Aye, aye, aye.
haye, haye,
Aye, aye, aye.
haye, haye, haye,
Aye, aye,
haye, haye, haye.
aye, aye, aye.
Bwana ametupigania,
Bwana ametupigania,
ametupa kushinda.
ametupa kushinda.
Tupigania,
Bwana ametupigania,
ametupa kushinda.
ametupa kushinda.
Come on music, yeah. Wosa, wosa. Shangilia Bwana Yesu ametupatia ushindi. Hey. Come on somebody. Oh. Bwana ametupambania,
Bwana ametupambania,
ametupa kushinda.
ametupa kushinda.
Bwana ametupigania,
Bwana ametupigania,
ametupa kushinda.
ametupa kushinda.
Haye, haye.
Aye, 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 aye.
Ay, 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 ay,
Aye, aye, aye.
ay, ay,
Aye, aye, aye.
ay, ay.
Aye, aye, aye.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Yesu ametupatia ushindi. Shangilie Bwana maana anastahili. Haleluya. Oh.
Hizi ni kelele za nini? Hizi ni kelele za ushindi. Naam, umepata kusikia wimbo huo mtazamaji, lakini pia hapo kidogo ulisikia wimbo wa Paul Clement, ni wewe usiyeshindwa katika magumu, katika mazito yale unapitia, Mungu ndiye asiyeshindwa. Roho yangu inamwadhimisha Bwana kwa ajili yako na ukaribisha sana katika kipindi cha Tumwimbie Bwana kupitia hapa TBC1. Sina haja ya kukwambia ulioshuhudia na kuwaona hapo ni Neema Gospel Choir. Ninapozungumzia Neema Gospel Choir, ni kwaya kubwa zaidi hapa Tanzania. Ukiwa unazungumzia waimbaji wakubwa, kikundi kikubwa cha waimbaji, basi huwezi kuacha kuitaja Neema Gospel Choir. Basi ninao furaha na nakukaribisha sana ndani ya Tumwimbie Bwana, tukiwa tuna mengi ya kukujuza wewe. Pole kwako wewe ambaye afya yako haijakaa sawa, na pole kwako wewe ambaye kazini hakujakaa sawa. Ninakuahidi kupitia kipindi cha leo cha Tumwimbie Bwana, kila kitu kinaenda kunyooka, kwa sababu iko nguvu ya Mungu iko mahali hapa, kwa sababu uko uwepo wa Mungu ambao unaenda nasi mahali hapa. Basi kabla ya kuendelea na hayo yote, ninakukaribisha twende tukamkaribishe Mungu mahali hapa ili yeye akapate kutawala kwa kila tunachoenda kukifanya. Basi na tuombe. Uinuliwe Mungu uketie mahali pa juu pasiri palipoinuka na kuchoweka. Tunasema asante kwa ajili ya zawadi ya uhai, asante kwa ajili ya zawadi ya pumzi uliotupatia Jehova, si kwa akili wala nguvu zetu. Tazama ni majira ya mwisho wa mwaka, Mungu umetulinda toka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na miezi yote, hata sasa ni mwezi wa 11. Jehova, tunaliadhimisha jina lako, tunasema asante kwa kuwa Mungu unastahili sifa. Zaidi ya yote, ninalialika wingu lako la utukufu liende nasi kama ambavyo ulienda na Musa, kama ambavyo ulienda na Henoko. Ndivyo Mungu ninaualika uwepo wako uende nasi katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila hila na mipango yote miovu ya shetani, bali wewe Mungu ukapate kuonekana mwamba, kimbilio, msaada na nguvu, ukapate kuonekana uponyaji kwa yule anayeumwa, ukapate kuonekana faraja kwa yule aliye na huzuni. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, Mungu mtakatifu, amen. Haya mtazamaji, kama nilivyokutambulisha awali, mimi ni Violet Mbaruku, lakini leo hapa nimepata neema ya kuwa na Neema Gospel Choir, watumishi wa Mungu nzuri kabisa. Na waona wadada wa Yesu, na waona wakaka wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mko salama? Habari ya Jumapili? Hii ni bahati ya kipekee na ni mara ya kwanza kwa Neema Gospel Choir kufika katika studio za TBC, si ndivyo au nakosea?
Basi tunayo mengi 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 ya kuzungumza mtazamaji. Ili kuyafahamu yote, endelea kusalia hapo hapo, yani usitoke. Kama inawezekana, mwambie jirani yako, amwambie jirani yake ya kwamba Neema Gospel Choir wako ndani ya TBC kupitia kipindi cha Tumwimbie Bwana. Basi na sasa twende tukapate kusikia wimbo mwingine kutoka kwa waimbaji hawa wa Neema Gospel Choir. Na si wimbo mwingine, ni wimbo wa Msalabani pa Mwokozi. Mwanadamu, maisha ya mwanadamu yamejawa na uasi, maisha ya mwanadamu yamejawa na dhambi, lakini kupitia msalaba kila kitu kiliachwa pale, dhambi, hatia, makosa na mateso, magonjwa na kila kitu kilibaki pale msalabani pa Mwokozi. Basi twende sambamba katika wimbo huu wa Msalabani pake Mwokozi, nikiamini unaenda kukubariki moja kwa moja hapo nyumbani.
Msalabani pa Mwokozi kwapatikana ukombozi, ni kazi ya thamani yake Yesu. Msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi kwapatikana ukombozi, ni kazi ya thamani yake Yesu. Msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi kwapatikana ukombozi, ni kazi ya thamani yake Yesu. Oh, msalabani pa Mwokozi, msalabani kwapatikana, oh, ni kazi msalabani pa Mwokozi, msalabani, oh, kwapatikana, oh, yeah, Thamani yake Yesu msalabani pa Mwokozi, ni kazi ya thamani yake Yesu msalabani pa Mwokozi.
Haya, tunaendelea mtazamaji, msalabani pa Mwokozi ndipo tulipopata ukombozi. Pasipo msalaba basi hakuna kitu kinaweza kuendelea, kwa kuwa huo ndio unaotakasa dhambi na hatia. Sikukutambulisha, nilikwambia tu nao Neema Gospel Choir, lakini kwa uchache tukafahamu. Sauti ya kwanza wako wapi? Nimezoea sauti ya kwanza wanaimba akina dada au kina kaka pia wanaimba sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza huko huko. Sauti ya pili? Asante sana. Sauti ya tatu? Sauti ya nne? Hakuna? Mbona kama nilisikia jamani. Basi nafasi ya upendeleo, kiongozi mmoja, nafasi ya upendeleo. Habari yako?
Salama.
Umependeza.
Asante. Na wewe?
Nzuri kabisa. Karibu katika studio za TBC.
Asante sana.
Siku ya leo yako mengi, najua tutazungumza mengi, lakini wakati bado haujafika. Labda tu kwa kuanza, tuambie Neema Gospel Choir ni akina nani? Najua wanawafahamu kwa sababu ni kwaya inayofanya vizuri, kwaya mashuhuri kabisa, lakini kwa uchache tuambie.
Asante. Neema Gospel Choir ni kikundi cha waimbaji wanaomtukuza Bwana kwa njia ya injili ya muziki pamoja na nyimbo. Ni kikundi kilicho chini ya kanisa la African Inland Church Tanzania ama AICT, na kwa Dar es Salaam hapa sisi tuko chini ya Diocese ya Pwani na Pastorate ya Chang'ombe, lakini pia tuko Local Church ya Chang'ombe na tunalelewa na mchungaji wetu anaitwa Dr. Joseph Mayala Mitinja. Kwa hivyo ni kikundi kama unavyotuona hapa, tumekuja baadhi, lakini tuko ni kikundi zaidi ya watu 100 ambao tumekutanika pamoja kwa ajili ya kumtukuza Bwana.
Mtazamaji, kama ulikuwa hujui, hawa ndio wadogo zao na Chang'ombe Vijana Kwaya CVC, kwaya mashuhuri. Sasa unaweza ukaona kwamba labda pengine hawa walipikwa na CVC, mimi sijui, lakini kazi zao zenyewe ndio zinaongea. Sasa kabla hatujafahamu mengi kutoka kwa Neema Gospel Choir, twende tukausikie wimbo huu. Wimbo huu kama umewahi kusikia, unapenda huo unatumika sana wakati wa shughuli za harusi, kwenye birthday, kipaimara. Nikumbushe komunio ndio. Nikumbushe, nipe mistari kidogo. Naona kama inataka kunikimbia hivi.
Huu wimbo ni Bwana, sisi twapenda kulisifu jina lako.
Sisi twapenda kuzisifu jina lako. Sio mchezo mtazamaji, tusimalize utamu wote. Twende ukasikie sauti hizi za dhahabu.
Bwana Yesu wewe ni mwema, sisi tunakupa sifa. Bwana Yesu wewe ni mwema, sisi tunakupa sifa. Oh, oh, oh. Utendayo ni mema, sisi tunakupa sifa. Yeah, yeah. Usifiwe milele na milele, tunakupa sifa. Heshima na thamani zako, utukufu na nguvu zina wewe Bwana. Come on everybody say. Heshima na thamani zako, utukufu na nguvu zina wewe Bwana. Oh.
Bless his name, bless his name. Jesus.
Haya, baada ya kumsifu Mungu na wimbo huo Bwana twapenda kulisifu jina lako, sina shaka umebarikiwa na utaendelea kubarikiwa zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu kama kuanza ndio kwanza sisi tunaanza, hujachelewa kabisa, ni kuahidi hilo. Kwa hiyo bado ziko nyimbo nyingi ambazo zitaendelea kukubariki hapo nyumbani. Nikuibie siri, Neema Gospel Choir wana jambo lao tarehe 1 ya mwezi wa 12. Sasa ninamtaka Mariam mwenyewe atuambie ni jambo gani, itakuwaje, maana heka heka zilizoko kwenye mitandao ya kijamii sasa si mchezo. Mariam, tuambie tarehe 1 kuna nini bwana?
Asante sana. Neema Gospel Choir tumeandaa ibada. Ibada kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kumsifu Mungu, ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 12. Itakuwa ni siku ya Ijumaa, yani ni Ijumaa ya wiki inayoanza kesho. Hii ni ibada ambayo kipekee tunamtukuza Bwana na tunatamani watu wengi wafike katika ibada hii, na tumeandaa tu sadaka ndogo ambayo tutachangia kwa ajili ya kuendeleza huduma ya Bwana. Sadaka hii itakuwa ni kama unalipia shilingi 3,000 na shilingi 10,000 na utapewa hii tiketi. Hii ni ya kuonyesha kwamba umechangia pia kuendeleza huduma ya Bwana. Kuna tiketi za VIP ni shilingi 10,000, lakini kuna tiketi za regular ama kawaida shilingi 3,000. Ibada hii tumetamani tukutane Watanzania mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na hata walio nje ya Tanzania, lakini pia tumeshirikiana na waimbaji wengi kama Rehema Simfukwe, tunashirikiana na Gwamaka Mwakalinga, tunashirikiana na John Kavishe, tunashirikiana na kwaya nyingine kama Essence of Worship, tunashirikiana na CVC, tunashirikiana na Tabata Vijana Kwaya. Kwa hivyo tutakuwepo kwa pamoja kwa ajili ya kumtukuza Bwana.
Na kwa nini ibada hii ni Victorious Journey, yani safari ya ushindi? Yako majina mengi najua, kwa nini mmeamua kuchagua jina hili?
Sawa, ukisoma katika maneno ya Bwana anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu ninyi mmeushinda ulimwengu. Kwa kule kushinda ndio victorious hii unayoiona. Tunaamini kwamba tunapitia vipindi tofauti tofauti, sawa sawa na neno la Bwana linavyosema katika Mithali kwamba kuna nyakati mbalimbali, wakati wa kulia, wa kucheka. Kwa hiyo hiyo yote ni safari, lakini mwisho wa siku tunashinda katika yeye atutiaye nguvu ambaye ni Kristo. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuita ibada hii kwamba Victorious Journey, kwamba ni safari ambayo mwisho tunakuwa washindi kwa sababu tuko upande wa Kristo.
Sawa. Na sina shaka kwamba ili pengine ndo tukio la funga mwaka. Una au kutakuwa na nyingine zaidi?
Kwa kweli kwa upande wetu hakutakuwa na tukio lingine kwa mwaka huu, ukiacha ibada za Christmas, lakini kwa ibada ambayo tumeandaa kubwa ambayo tunaifanyia nje, kwa sababu tutaifanyia uwanja wa Uhuru, ni nje ambapo watu wengi wanaweza kukutana. Ni ibada ambayo kwetu ni tukio kubwa sana kwa mwaka huu.
Binafsi huwa nabarikiwa sana na ibada kama hizo. Kwanza ni ibada zinazokutanisha watu wengi. Pengine huko nyumbani umejifungia, una shida, uelewe unafanya nini, una huzuni, una mwezi wa kwanza ndio huo unakuja, huna ada za watoto, una kodi ya nyumba, kazi hujapata. Ukija kwenye ibada kama hii, mara nyingi huwa naona utukufu na nguvu za Mungu zinashuka na kuachilia uponyaji. Unamwambia nini mtazamaji aliyeko nyumbani anatufuatilia hapo, amekata tamaa, haelewi, hata kama mambo yako yanaenda vizuri, lakini kuna wakati ukiwa umebaki mwenyewe kuna vitu unakosa.
Bwana ana neno nawe, usiache kuja tarehe 1. Bwana anataka kuzungumza na wewe kitu. Bwana anataka kukufanya kuwa mshindi, ndio maana tunaita Victorious Journey. Kwa hiyo usibaki nyumbani, kama una nafasi hebu njoo Uwanja wa Uhuru siku hiyo. Hata kama hujanunua tiketi, tiketi zetu zinapatikana physical, lakini pia na Nilipe app unaweza ukapata tiketi zetu, unaweza ukadownload kupitia Play Store na App Store. Au ukidownload hapo utaingia kwenye events, utaandika Neema Gospel Choir, utaletewa na utalipa kwa simu. Lakini physical ni kama hivi unavyoona, VIP na regular. Lakini pia watakao kuja pale siku ile, usihangaike hata ukikosa tiketi, ukija pale mlangoni utakutana na tiketi. Kwa hiyo usibaki nyumbani, Bwana anataka kuzungumza na wewe kitu.
Na tiketi yenyewe ndio hii umesema.
Ndio.
Haya mtazamaji, tiketi ndo kama hii hapa unavyoiona. Mimi ya kwangu tayari nimeshapata. Sasa wewe sijui unasubiri nini hapo nyumbani. Usije ukasema hatukukwambia kupitia TBC, zikiwa zimesalia siku chache sana, basi unaweza kujipatia tiketi yako na ukafika katika uwanja wa Uhuru, na hapo utakutana na Mungu. Pengine ndipo utakapokutana na muujiza wako. Kwa yale yote magumu uliopitia, huenda ikawa mwisho wake sasa umefika. Bado tunaendelea kumsifu Mungu kupitia katika studio hizi za TBC na nyimbo za vijana hawa kutoka Neema Gospel Choir. Kwa hiyo ninakualika tu endelea kusalia hapo hapo ili kufahamu na kuzisikia nyimbo nyingi zaidi. Na baada ya kuongea na Mariam hapa, basi twende tena ukapate kusikia wimbo huu mwingine ambao utaenda kufanyika tiba, utaenda kufanyika baraka hapo nyumbani.
Are you ready to dance for the Lord? Come on. Sit, sit, sit. Unachezaga wapi wewe? Come on. Hey. Keep the bounce, keep the bounce, keep the bounce. Come on. Sisi ni warithi wa, sisi ni warithi wa. Come on. Sit, sit. Buka, buka, buka. Drop it down. Come on. Yeah. Magumu unayopitia ni temporary. Shida unayopitia ni temporary. Watesi unawaona ni temporary. So temporary. Temporary. Magumu unayopitia ni temporary. Yeah. Watesi unawaona ni temporary. Say temporary. Say, what's up, what's up, what's up? Come on. Come on. Winner, say. Sisi ni warithi wa. Sisi ni warithi wa. Say, we are more than conquerors. Say conquerors. Hey, hey. We are more than conquerors. Say conquerors. Oh, oh. One more time. We are more than conquerors. Say conquerors. Hey, hey. Oh. We are more than conquerors. Say conquerors. Hey, hey. Oh, yeah. One more time. Wapi vigelegele kwa Yesu? Say 1, 2, 3, buga, buga, buga.
Ay. Come on. Seven. Ay. Oh, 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 eh, eh, eh. Yeah, yeah. Oh, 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 eh, eh. Yeah, yes. Hallelujah. Make some noise for Jesus. Hallelujah. The Lord is
Kila unayopitia ni temporary.
temporary.
Haya ndio wimbo huo uliokuwa ukisikia hapo. Sasa nikwambie, hizo sauti, sijui vinanda, gitaa, kila kitu ambacho nakisikia hapo bwana kinapikwa kutoka hapa moja kwa moja.
Yeah.
Yani hapa ni jikoni, tunapika kila kitu. Hii sio kwamba tumeweka CD, yani hapa tunao wapigaji, waimbaji kama unavyowaona na kila kitu. Kwa hiyo endelea kubarikiwa na nyimbo hizo mtazamaji, na wimbo huo wa Temporary hapo kama ulivyokubariki. Iko hivyo. Hayo unayopitia hayatodumu, hayatodumu kabisa. Ipo siku yataisha, hata kama ni mazito kiasi gani, ipo siku itasimama tena na kuendelea. Haya. Tumeshazungumza na Mariam. Sasa kuna mabadiliko makubwa sana kwa waimbaji. Nawazungumzia hasa nyie Neema Gospel Choir, na tuligusia pia tuseme sijui ndo kaka au baba zenu CVC.
Ni brothers, ni kaka zetu.
Zamani kulikuwepo ndio kaka zenu. Zamani kulikuwepo kuna aina ya uimbaji ukisikia tu kwa mara ya kwanza unajua hawa ni AIC.
Ndio. Kuna vinanda vikilia utajua watu hao wa nyumbani huko.
Kabisa, lakini sasa hivi mambo ni tofauti. Nadhani wewe mwenyewe ni shuhuda. Hebu tuambie kwanza kuna nini kimejificha hapo. Kabla ya kutuambia wewe ujitambulishe kwanza kwa sababu kufahamu.
Mimi naitwa Frederick Masanja, ni technical director wa Neema Gospel Choir, ama kwa lugha rahisi tunaweza kusema ni mwalimu kiongozi wa Neema Gospel Choir. Ninahudumu kama mwalimu, nimehudumu ni mwalimu lakini pia ni music director, nikiwa na wenzangu tunasaidiana nao katika hii kazi. Kumekuwa kuna mabadiliko katika mziki wa gospel sana kwa kipindi hiki kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya teknolojia, namna watu wanavyoendelea kumjua Mungu, namna ambavyo mziki kwa ujumla unavyobadilika. Nikiongelea mziki unavyobadilika, siongelei tu kwenye gospel. Mziki unabadilika kote ulimwenguni kote. Sasa sisi kama gospel hatuwezi kuachwa nyuma, watu tunaofanya mziki wa injili hatuwezi kuachwa nyuma tufanye mziki labda ambao kidogo umekuwa wa kinyuma sana. Inabidi tuende na mabadiliko yanayoendelea sasa hivi. Sasa sisi kama Neema Gospel tukaangalia kwamba tuna nini tuna miss au kina miss kwenye industry ya gospel, hasa kuwafikia vizuri watu pale nje. Sisi tuna msingi, huo ndo msingi wetu unaotuongoza, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili. Kwa ile ni amri tumepewa, hatuwezi kukaa cha ng'ombe na kuimba cha ng'ombe. So kupitia hiyo tumefanikiwa kuvuka mipaka, tumekuwa na safari za Nairobi, tumekuwa na safari za Tanzania, ndani ya Tanzania tumesafiri sehemu nyingi nyingi sana kuweza kumtukuza Mungu.
Sio Dar peke yake.
Sio Dar peke yake, yani sio Dar peke yake. Hivi soon hata Disemba tutakuwa Mwanza, lakini kikubwa zaidi tumesafiri katika njia ya kipekee. Tumesafiri ulimwenguni kote, tumefika Marekani, tumefika Uingereza kupitia nyimbo zetu ambazo zinaingia katika mitandao.
We.
Lazima tukubali kwamba dunia inavyokwenda lazima sisi Wakristo tuende nayo. Tumeinvest sana kwenye media ili sasa enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili itimie pale. Tunaweza tusifike Pretoria South Africa, tunaweza tusifike Amsterdam, lakini tukafika Neema Gospel kupitia mitandao. Ndio maana tunafanya na hili tamasha Victorious Journey, zile nyimbo zitakapotoka mara tukiupload, baada ya kwenda tayari Uingereza wameona. Ndio nia yetu hasa, na tunatembea sehemu nyingi mbalimbali. Tukialikwa sisi hatuna longolongo la kusema kwamba hatuwezi kwenda huko kijijini tukamhubiri Yesu. Hapana, sisi tunaenda kuhubiri popote pale.
Hello, Fredi Msungu mara hii tena nakuja kwako kwa dakika hizi chache ambazo ninaamini zitafanyika kuwa uponyaji, lakini pia zitabadilisha fikra zako na utakuwa mtu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, ninatamani kuongea na wewe kwa habari ya kitu fulani kutoka kwenye kitabu cha Luka 17 mstari wa 5. Luka sura ya 17 mstari wa 5 anasema, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Hawa ni mitume wa Bwana Yesu, wanamwambia Bwana tuongezee imani. Lakini mstari wa 6 Bwana Yesu anawajibu, anasema, Bwana akasema, kama mngalikuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali. Anaposema kiasi cha chembe ya haradali, anamaanisha mngalikuwa na imani kiasi kidogo, hata kiasi kidogo. Anasema mngeuambia mkuyu huu ung'oke na ukatupwe baharini na ungewatii. Kwa nini wanamwambia Bwana Yesu tuongezee imani? Pengine ni kwa sababu walikuwa wanaona kuna vitu hawana uwezo wa kuvifanya kama jinsi vile Bwana Yesu alikuwa anafanya, ama kuna level walikuwa wanaona hawawezi kufika. Kwa hiyo wakadhani tatizo ni udogo wa imani walionayo. Inanipa kurudi kwenye maisha yetu ya kila siku. Wako watu wengi ambao wanalalamika, wako watu wengi ambao wana excuses au wana sababu nyingi kwenye maisha yao juu ya maisha yao kuto kufanikiwa au kuto kuenda mbele. Kuna watu wengi hawaanzi biashara japokuwa wana moyo wa kufanya biashara, kwa sababu wanasema wana mtaji mdogo, kwa hiyo hawawezi kufika. Kuna watu wengi hawaanzi huduma ama kitu chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yao, kwa sababu wanadhani labda kwa ajili ya kile kidogo walichonacho kinawadisqualify ama kinawanyima sifa ya kuwapeleka kwenye hatua nyingine. Lakini sikiliza, Bwana Yesu anasema kama mngelikuwa na imani kiasi kidogo mngefanya jambo. Maana yake nini? Anatambulisha kanuni ya mbegu kwamba kumbe kile kitu unachokiona kidogo kwenye maisha yako, utakapoamua kuanza kukitengeneza, utakapoamua kuanza kukifanyia kazi, kina uwezo wa kuzaa mambo makubwa zaidi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama una moja, hiyo moja kama utaamua kuifanyia kazi, ina uwezo wa kuzaa 10. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba hata katika hicho kidogo bado uko na nafasi ya kufanya mambo makubwa na makuu zaidi. Ninakuombea Mungu akupe uwezo wa kuzalisha kwa jina la Yesu. Shalom, ninakupenda, lakini Yesu Kristo anakupenda zaidi. Amani na upendo iwe juu yako. Amen.
Bado nilikuwa nazungumza na mwalimu wa Neema Gospel Choir, Mwalimu Masanja, na mengi tumeyazungumza hapa, sina shaka umepata kuyasikia. Kwa utafiti wangu mdogo niliofanya kwa wakati mchache niliokutana na vijana hawa wa Neema Gospel Choir, 99% ni vijana, lakini kuna nyimbo ambazo ziliimbwa wakati huo, hey, zinavyoimbwa bwana.
Kuna kwaya mbili mimi binafsi nimeziangalia sana nikiwa mdogo, nikajiuliza hawa waliwezaje kurekodi video kipindi hicho, mimi hata sijawahi kurekodi hata video moja. Kwaya hiyo ni Tumaini Shangilieni, St James Anglican pale Arusha. Lakini baada ya hapo kuna wenzao kama sisi Neema Gospel wanavyosema na kaka zetu, nao wale Shangilieni kuna wadogo zao wanaitwa St James, I mean wanaitwa Upendo Kwaya pale St James Anglican Arusha. Tukaongea nao tukasema hivi hizi nyimbo vijana wazijui. Wakatuambia mnataka kuzifanya? Tukasema ya, tuwajulishe vijana kilichokuwa kinafanyika kipindi kile kilikuwa ni cha moto sana. Tena inawezekana kuliko hata sasa hivi.
Tazamaji, twende tukaburudike na nyimbo hiyo kutoka Tumaini Shangilieni.
Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda Kwenda kumchezea Yesu. Ehe. Ehe. Aha. Mdogo mdogo namna hiyo. Sasa. Ehe. Ehe. Unachezeaga wapi wewe? Ay, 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 ay. Kwa Yesu raha. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Amen.
Niseme nini ya zaidi ya kumrudishia Mungu sifa, shukrani, heshima pamoja na utukufu. Umesikia nyimbo hizo, ukiwemo wimbo wa Tumaini Shangilieni ulioimbwa wakati huo. Sijui kama wewe mtazamaji ulikuwa umezaliwa. Na tumwimbie Bwana, haimwachi mtu nyuma. Kama ni kijana utabarikiwa, makamo ya kati utabarikiwa, wazee pia wanabarikiwa. Ni imani yangu kwamba umebarikiwa sana kama mimi ambavyo nimebarikiwa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Violet Mbaruku pamoja na waimbaji wa Neema Gospel Choir kutoka jijini Dar es Salaam. Kwa pamoja tunasema kwa heri.